Soma Mwananchi la leo limeandika kuhusiana na ripoti. Bana, hii ripoti nilikwambia jana inaendelea hiyo. Kunakumbuka tuliipiga jana ripoti ya vivuko Kigamboni. Nikakwambia Mwananchi wanaendelea na wao kamtaja yule meneja matengenezo, kesho labda atafunguka kesho yake.
Ndio ulisema. Bwana Kang'ombe kitu kama
Kitu kama hicho, Kang'ombe sio nani.
na mkurugenzi wake Bwana Lazaro wa TEMESA. Sasa leo anasemaje?
Sasa vivuko Kigamboni part 2 ni maumivu.
Part 2 hiyo. Episode ya pili hiyo.
Episode ya pili Mwananchi wamekuja nayo wanasema ni maumivu. Maana jana walikuwa wanasema tunasubiri mpaka maafa yatokee.
Na kifo. Maafa. Maafa yatokee.
Sasa leo imeandika ni maumivu.
Embu dokoa
Sasa haya ndiyo wanayoyapitia wananchi wanaotumia vivuko hivyo. Uendeshaji wake umegubikwa na siri nzito, huku TEMESA ikibebeshwa zigo la gharama bila msaada. Azam Marine, siasa katikati ya biashara nazo zimetajwa. Kigogo wa TEMESA afunguka. Bwana, kwa biashara katikati ya biashara tunaita na siasa.
kaongea. Lazaro kaamua kuongea. Lazaro anasemaje?
Ndio tutamsikia hapa. Sasa iko nukuu hapa ya mchuuzi mmoja wa samaki. Anasema sitaki kukumbuka ilivyokuwa, kila mmoja alifanya sala kwa imani yake. Nilikata tamaa kwamba nisingeweza kupona kwa sababu hata kutumia maboya siwezi. Mchuuzi huyo.
Goma limezima.
Goma hilo bwana Yaani mchuuzi anaambia bwana anasema
Nipe. Sasa bwana hapa kila mmoja apige sala ya mwisho.
mchuuzi sasa bwana, sasa mimi shughuli yangu ya samaki leo ndio imefikia mwisho.
Ndio imefikia ukingoni. Yaani shughuli hii ya samaki inaniua.
Huyo inaniua. Yaani huyu samaki huyu ambaye mimi nilikuwa nafanya shughuli zake.
Sasa kaburini.
Abdul Abedi huyo.
Abeli
Abedi Almanusura.
kaona kifo hiki hapa.
Anakuambia si hapa bwana Abedi anakuambia ngoja tusome, ngoja tuisome katika ripoti maalum.
Nini kilimsibu Abedi? Abedi bana.
Sasa ziko nukuu mbalimbali, vivuko vichache. Licha ya kuwa na tumaini, licha ya kuwa ni tumaini la maelfu ya wananchi, uchache wa vivuko ni mwiba kwa watumiaji wake.
Bado vitoshi.
Nauli isiyo ya soko, shilingi 200 inayotozwa kwa sasa imetajwa ni mzigo kwa TEMESA kiasi cha kushindwa kufanya hata matengenezo ya kawaida. Siasa katika biashara. Uendeshaji wa vivuko hivyo licha ya kuwa ni biashara na huduma, kuna siasa ndani yake za wapiga kura. Bwana, kuna siasa kumbe katika vile vivuko, kwamba hawa wapiga kura hao.
Ukiongeza nauli pale ndio
Bana yeye, ukiongeza nauli hapa bana, hawa wapiga kura, tutashindwa kupata kura hapa.
kuna kipindi mzee Magufuli alikomaa hivyo nauli ziongezwe. Kipindi kile akiwa waziri.
Akiwa waziri akasema bwana, kama vipi watu mpige mbizi.
Akaambia
Sasa alitumia neno wakati fulani, mkishindwa kulipa hiyo pigeni mbizi.
ndio. Ogelea, ogelea. Piga mbizi.
Piga mbizi.
Ogelea.
Ogelea, ogelea, piga mbizi.
Kurasa za magazeti.